وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ.
Msimu mpya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nusalli wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammad ibn Abdullah rasulin karim sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Enyi ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, watazamaji wa KTV TZ Online kwa ujumla wenu, nimerejea tena katika maeneo haya kwa ajili ya kuendeleza basi mwendelezo wa vipindi vyetu vya wachawi wadhalilika. Hatuachi hata siri moja ambayo mambo yanayofanyika na waganga matapeli, waganga mushirikina na wachawi kwa ujumla wao. Leo mpenzi mtazamaji, tunakuja kuelezea na uchawi na kazi zake, namna gani upate kujua wewe umefanyiwa uchawi ama uchawi ni kitu gani. Lazima upate kuyafahamu haya ili uweze kuenenda na tahadhari katika maisha yako. Ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatoka katika ardhi hii, anajua kuna mengi mabaya yatatufika na mengi mazuri yatatufika, na ndio maana tukahusiwa kuwa na subira, watawasau bil haqi watawasau bis sabr. Yani tushikamane na haki, lakini pia lazima tushikamane sana, tuhusiane na kuwa na subira. Allah aliyajua haya. Nikianza mada yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura al-Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anamtakasa nabii wake Suleiman. Kuna mambo yalijiri kipindi cha Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam, wakati kabla ya kufa kwake Nabii Suleiman, kuna mambo makubwa yalitokea na mashaitani wakachukua nafasi ya kufundisha uchawi, lakini kuna mambo mengi yalijiri hapo, muda wa kueleza hautoshi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaeleza wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mayahudi na wao walikuwa wakimchimbia mkwara Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe angalia bwana, unajifanya nabii, angalia wazee wetu walijifunza uchawi kwa Suleiman na walikuwa na mambo kweli kweli, angalia tutakuroga, tutakuumiza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alikuwa anatishwa kama hivyo na Mayahudi wakati wa zama zake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kufuta kauli ya Mayahudi kwa Mtume kwamba Suleimani alifundisha uchawi. Ndio ikateremka aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wattabau ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, basi wakafuata yale walioyafuata mashaitani katika ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Suleimanu, lakini Suleimani hakukufuru, walakinna shayatina kafaru, mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, hawa mashaitani hawa ndio walikuwa wamechukua jukumu la kuwafundisha watu uchawi. Mashaitani ndio waliochukua kazi ya kuwafundisha uchawi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtakasa nabii wake, lakini katika aya hii yenye urefu na upana wake Mwenyezi Mungu akaeleza mambo kadha wa kadha ndani yake. Mfano wa hayo, uchawi unaweza ukafarakanisha watu katika ndoa, wakavunja ndoa yao, watu wakaachana. Wayataalamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wamejifunza elimu ambayo wanaweza wakavunja ndoa ya mtu. Uchawi Una uwezo wa kuvunja ndoa ya mtu na mtu akakimbia kwake, mwanamke akadai talaka, mwanamume akatoa talaka bila sababu za msingi, hali ya kuwa watu wanapendana, watu wakirejea majumbani anashangaa namna gani ile ipelekea mpaka mimi nimeomba talaka, haelewi maskini ya Mungu. Uchawi una mambo kama hayo. Lakini kwenye aya hii pia Mwenyezi Mungu ametufariji sisi waumini wa dini ya Kiislamu, lakini pia amewafariji wanadamu kwa ujumla wake kwamba uchawi uzuri wake hauwezi ukamdhuru yeyote katika sisi isipokuwa mpaka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah. Uchawi hauwezi ukamdhuru mtu yeyote. Kwa hivyo hakuna haja ya kuogopa uchawi. Hakuna haja ya kuogopa uchawi. Kuwa free, ishi huru, mwegemee Allah, mtegemee Allah, muogope Allah, kwa sababu uchawi haumfiki mtu ila idhini ya Mungu ifike mahala hapo. Kwa hivyo uchawi hauna jambo kubwa la kufikia mahala mtu akaogopa akaingiwa na hofu. Lakini ndugu zangu, uchawi ni kitu chenye madhara, na uchawi umewadhuru watu wengi sana. Watu wengi leo hii wameharibikiwa katika maisha yao. Siri yake sio kadari, ni uchawi. Wachawi wanasumbua sana. Katika viumbe ambao wanafaa kulaaniwa sana ni wachawi, kwa sababu wachawi ni viumbe wenye roho mbaya zaidi kuliko nyoka. Tumezoea duniani kuna kiumbe anaitwa nyoka. Nyoka ni kiumbe mwenye uadui na mwanadamu na ana roho mbaya, kwa sababu nyoka anaweza akamgonga mtu mwenye kilo 100, yule mtu anakufa hapa, nyoka anakimbia, anaondoka zake. Kafaidika na nini? Lipi ambalo limepelekea kumuua baba yule akaacha familia yake? Hii ni roho mbaya tu ya nyoka. Lakini pia mchawi yuko hivyo. Wachawi, mchawi anaweza akamroga mtu kwa sababu tu amejenga nyumba nzuri. Mchawi anaweza akamroga mtoto wa watu kwa sababu yuko chuo kikuu, amefaulu, yuko vizuri. Mchawi anaweza akakuroga kwa sababu zingine za ovyo tu, eti kwa sababu umeoa binti, mabinti wazuri wako wengi, kwani na wewe usioe basi mpaka unavunja ndoa ya wenzio? Lakini mchawi anaweza akakuroga tu eti kwa sababu tu umepita nyumbani kwake na gari yako umepiga honi, pimpi, yeye kachukia, roho yake inauma, usiku anakupiga chuma. Uchawi, mchawi na roho mbaya. Ili uwaone kwamba mchawi na roho mbaya kuliko nyoka, angalia, anakuroga wewe kwa sababu umejenga nyumba nzuri. Okay, ana uwezo kuchukua wewe mpaka msukule. Nitakuja kuelezea ili baadaye kwamba mchawi anaweza kumchukua mtu mpaka msukule, yani yule watu vitu vifupi ambavyo wanaviweka ndani, wanavifuga. Mchawi ana uwezo huo, wamepewa elimu hiyo, wanayo. Lakini anaweza akakuroga wewe ufe, ukishakufa tayari yeye ndio furaha yake, hakuna atakachokipata, kwa sababu kwanza kwenye mirathi hatoitwa, kwa sababu si ndugu yenu, lakini hatogawiwa chochote, labda mchele kwenye hitma, kila aende zake, basi kapata nini? Haya, umekula wali tayari, furaha yako ndio kashaondoka, umepata kitu gani? Ni roho mbaya tu. Hawezi kumrithi mke wala kuoa binti aliyeachwa na marehemu, hawezi chukua chochote kwenye mali za marehemu. Roho yake tu imeridhika kwa uchawi wake na roho mbaya iliyonayo, akakufanyia kitu hicho, mtu akaharibikiwa, yeye akaridhika sana. Lakini sema kitu kimoja, watu wengi wamejifunza uchawi, asili yake walikuwa na hasadi. Hasadi ndio inapelekea mtu anajifunza uchawi, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, iyakum walhasada fa innal hasada yaakulu lhasanati kama taakulu naru lkhataba, jiepusheni na husuda, kwani hiyo husuda hiyo, kuhusudu husudu watu, yani kutoridhika watu mafanikio yao, kunapelekea kufuta maamali zako, matendo yako mema, kama vile kuni zinavyokula moto. Yani moto unavyokula kuni, amali zako zinafuta. Kila unavyokuwa na husuda, kuwaonea husuda wenzio, mtu akipendeza roho yako inauma. Basi ile tabia inapojengeka ile ikakomaa, basi baadaye lazima ujifunze uchawi, kwa sababu unaumia tu, maskini ya Mungu, unakonda nyumba ya mwenzio, unakonda wewe, gari zuri la mwenzio unakonda wewe.
Mwenzio kawa mke mzuri, unakonda we, unaumia. Kwa nini? Kwa nini? Kwa zile kwa nini zinakuwa nyingi. Baadaye ukishindwa cha kufanya ndio unakwenda kujifunza uchawi. Wachawi asili yake ni watu wenye hasadi, na hasadi maana yake ni mtu ambaye hatamani neema iliyomfika nduguye, jirani yake, jamaa yake. Kwa nini basi hurekebishiki? Na wewe ndugu yangu ambaye hivi sasa unanitazama, kama una tabia kama hizi, basi jibashirie kuwa mchawi sio muda mrefu, kwa sababu roho yako mbaya, hutamani mafanikio ya wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nakusudia kuzungumzia uchawi, na pamoja na hayo tuje tuelezee sababu za kujua ama dalili za wewe kutambua kwamba na wewe umefikwa na uchawi, yani umerogwa. Nini ambacho kitapelekea ukafahamu mimi pia ni miongoni mwa watu waliosibiwa na sihiri? Hebu tega sikio na unisikilize kwa makini sana. Uchawi ni kitu kidogo sana ambacho mchawi anakifanya. Mfano, kwenye Uislamu tumesunishwa mtu akikata kucha ahifadhi kucha zake kwa kwenda kuzifukia mahala. Akichana nywele zinazobakia, hasa wakina mama wana mtihani huu, nywele zinazobakia kwenye chanuo zihifadhi, kazifukie mahala, kazistiri. Bwana, hivi vitu kama hivyo. Lakini mchawi anaweza akachukua kucha zako tu, kitu kidogo anafanya, kucha zako tu ama nywele zako, ama akachota unyayo. Akichukua kile kitu na baadhi ya dawa zao ambazo za kishirikina wakitia zile sumu zao. Uchawi ni kama vile unavyoona mitandao leo. Mfano, unaweza ukanunua simu. Ile simu yako ile, ili ifanye kazi lazima uwe na chip. Unanunua na ile kadi unaweka. Ukiweka ile kadi, simu mfano shilingi 20,000. Kadi umepata bure, imegawiwa tu. Ukaweka pale, ukaisajili, ukaweka. Baada ya kuweka unakwenda kununua vocha ya shilingi 500 unaweka. Vitu hivi ukiangalia gharama yake ni ndogo sana. 20,000 simu, chip umepata bure na vocha shilingi 500. Maanake shilingi 20,000 na 500. Gharama iko hivyo. Lakini unapoamua kupiga simu ama kutuma message, kuna gharama kubwa sana za uendeshaji ili message ikufike. Natoa mfano huu ili upate kunisoma vizuri ninapoelezea. Uchawi ni kitu kidogo, lakini baadaye kinafanya kazi kubwa. Kwa hivyo ile chip ushaweka tayari, umetuma message kwa mtu. Message ikitoka hapa sio moja kwa moja inakwenda kwa yule uliyemkusudia. Kuna mnara unaotumika kutoka hapa ulipo wewe, alafu ule mnara unasoma ile message inatakiwa kwenda Arusha, inatakiwa kwenda Australia, inatakiwa kwenda Canada message hii. Basi kinachofanyika, message ile inakwenda kwenye mnara wa pale, mnara wa pale unasafirisha mnara mwingine, mnara mwingine, mnara mwingine. Basi ile minara ukiangalia gharama ya mnara, mnara mmoja hadi mwingine, mpaka ile meseji kufika katika mji wako wa Mwanza ama kufika ile meseji yako katika mji wa Qatar, basi hapa katikati hapa kuna gharama kubwa sana imetumika. Ndivyo ilivyokuwa uchawi. Uchawi vitu vidogo, kucha, nywele na vitu vingine ambavyo unadharau unaviachaacha tu, vinazagaazagaa, vina habari kubwa, vina maumivu baadaye vile vitu. Akichukua akaweka vitu vyao, madamu yeye amesajiliwa kwenye chama cha uchawi, anapokwenda kupuliza kuroga ule uchawi na zile sumu zao, ule uchawi unachukuliwa mpaka kwa jini wa eneo lile. Yule jini ndio anaupokea na kuusoma uchawi huu, nia yake unasema uende wapi? Okay, unatakiwa uende katika uende Lagos, Nigeria. Basi yule jini anaangalia hapa katikati kabla ya Lagos kuna jini gani mkubwa, yeye naye anauposti pale pale, unapostiwa mbele, unapelekwa mbele mpaka unamfika mtu uliyemkusudia. Ghafla tu anajikuna, siku hiyo mguu unawasha kipele, kumbe uchawi ushafika, anajikuna kipele, jamani kipele panawasha, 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 mwisho wake panatoa maji, mwisho wake maji, mwisho wake mchubuko, mwisho wake mchubuko, mwisho wake kidonda, kidonda kidogo, mwisho wake mguu unakatwa. Ndio dhamira aliyotia mchawi huyo alioroga huko Zanzibar au aliyeroga huko bwana Mafia. Ndio nia yake hiyo. Kwa mguu unausumbua, mwisho wake mguu unakuja kukatwa, lakini kidogo kidogo, wakati mchawi mwenyewe labda kishakufa maskini, siku nyingi hayuko, lakini kidonda kinaendelea, kidonda kinaendelea mpaka mguu unakuja kukatwa. Huo ni michezo ambayo wachawi wanafanya. Lakini kuna vitu vingi vinafanyika katika uchawi, Naomba tu leo nikueleze kwa mukhtasari namna gani ya wewe utajua kama umerogwa na namna gani unaweza ukajinasua katika namna ya halali bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwanzo kabisa, naanza na watu wa kwenye ndoa. Mtu yeyote ambaye katika ndoa yake ameoa hali ya kuwa yuko sawa sawa, lakini tu baada ya kuoa tu anaona kila jambo lake limeharibika, kama kazi ndio atafukuzwa. Hii ni dalili kwamba wewe umesibiwa na sihiri, ima ya kishaitani, wa kijini, ama binadamu kacheza mchezo huu. Mpaka mtu ananadi kwamba huyu mwanamke nilimwoa na mikosi bwana, bora nimwache. Kuna wanawake wengi wamedhurika, maskini ya Mungu, hali ya kuwa hawana makosa na hawajui lolote, maskini ya Mungu. Kumbe ni hasadi ya mtu hasidi. Bwana akaamua kufanya husuda mahala hapa, kuvunja ndoa hii. Ili atavunjaje? Yule kaolewa kwa sababu fulani ana mali mali na nyumba na hivi na hivi, ana kazi nzuri, aharibikiwe yule. Basi utakuta kazi inakufa, unafukuzwa kazini. Bwana, heshima yako inashuka, mwisho wake ndoa yenyewe ndani huwezi chochote. Bwana, habari zinakuishia hapo. Ndoa inakuja inaingia migogoro mpaka inavunjika. Huo ni uchawi. Lakini pia ukiwa mtu ambaye unahisi maradhi katika mwili, lakini ukienda kufanya vipimo, kwa sababu uchawi hauonekani kwenye binokra, hauonekani. Pima utakavyopima, hakuna kipimo cha kuonyesha uchawi. Lakini usiende kupiga ramli. Nitakuja kueleza baadaye ramli na siri yake kwenye kipindi cha live kijacho inshallah, kutoka hapa hapa bwana, kwenye chaneli yako ambayo leo umeichagua hapa inshallah. Kwa hivyo ukienda kupima uchawi huwezi kuuona. Sasa ukiona mwili wako unasumbuka na maradhi, maskini ya Mungu, kuna watu wanaumwa mwili, maumivu ya mwili hayaishi, kazi yake kila siku anakula dawa, mahoma hayakatiki, maskini ya Mungu. Lakini mwingine akihisi kwamba mgongoni kuna vitu vinamtembea ama tumboni kuna vitu vinacheza, wewe umerogwa. Huu ni uchawi, ni uchawi ambao kakabidhiwa sheitani. Sheitani anacheza katika maungo yako. Sasa ndio mtu anakwenda kupima ujauzito, haonekani ana chochote, maskini ya Mungu, lakini kuna kitu kinacheza kamithili mjamzito, wewe umerogwa. Lakini kama haitoshi, mtu yeyote mwenye kuhisi kama kuna kivuli anapotembea kinamfuata nyuma yake, hii ni dalili ya wewe una uchawi. Unatembea lakini unahisi kuna kitu kinakujia nyuma yako, lakini ukiangalia hivi hakuna chochote. Hii ni dalili ya wewe umerogwa. Lakini mtu yeyote anahisi kichwa kinamuuma upande mmoja, ni dalili ya uchawi hii. Kichwa kawaida, kichwa kama kichwa huwa kinauma kama cha malaria, kinauma chenyewe chote, unasikia maumivu ya kawaida tu, hata kama ya zaidi, lakini kinauma kichwa chote. Lakini wewe unauma upande wa kushoto, ama unauma upande wa kulia tu, ama nyuma ya kichogo, ama katikati ya utosi, ama muda mwingine unauma kwenye kipanda uso hapa mbele hapa, unatibiwa kipanda uso na vile hakuna chochote. Wewe, hii ni dalili kwamba umerogwa. Lakini kama hautoshi, mtu yoyote mwenye kuhisi katika nyumba yake kuna vitu vinatembea tembea, hii ni dalili nyumba yako kuna uchawi. Uchawi anaweza mchawi mwenyewe akaweka kitu katika nyumba kuwatia wasiwasi. Ndio maana Allah anasema qul a'udhu birabbin nasi, watu wajikinge wajilinde kwa Mola wa watu. Rabbi nasi, Mola wa watu, ilahi nasi, min sharri alwaswasi lkhannasi, min sharri alwaswasi lkhannas, na shari yenye kutia wasiwasi kwa watu, na shari yenye kutia wasiwasi, alladhi yuwaswisu fi suduri nas, ambayo inatia wasiwasi katika mioyo ya watu. Ukiwa na wasiwasi, yale mashaka yale ni dalili kwamba kuna uchawi katika nyumba yenu. Unataka mtie mashaka nyumba, mmegharamia pesa nyingi, lakini nyumba haikaliki. Nyumba ya thamani, maskini ya Mungu, nyumba ina mashaka makubwa. Jambo hili nilikuta Kenya, sehemu moja inaitwa Matheras kama sikosei, Matheras, naam. Kenya pale kwenye dawa kama hivi, bwana mmoja nyumba yake nzuri kubwa amejenga, Allahu akbar, lakini ameingiliwa na sihiri katika nyumba. Nyumba inapigwa makelele si ya kawaida usiku, watu wanaongea balaa, wanatafuta, wanawasha taa, hakuna. Mke akashindwa kukaa nyumba ile na watoto wake, akakimbia nyumba. Ndugu zangu mnaotazama KTV, ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu akifundisha jambo kupitia mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna mashaka, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha.
Katika kipindi kilichopita tulizungumzia mti unaitwa Shajaratul Ausaj, lakini tulieleza kuna miti saba. Katika miti hiyo Mwenyezi Mungu alijalia kheri, tukafanikiwa kutumia katika nyumba yule bwana, Mungu akamtia shifa. Lakini kuna mambo ya ajabu kubwa tutakuja kuieleza katika siku na kipindi kijacho insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri. Kwa hivyo uchawi una dalili nyingi katika mwili wa binadamu ambazo tutakuja kuzieleza awamu kwa awamu, ili mradi tuweze kwenda sawa sawa. Uchawi, mtu aliyerogwa, kuna mtu mwingine amerogwa, ameondokewa na heshima, haheshimiki, hata watoto wadogo hawana muda wa kumpa hadhi yake. Huyu amesibiwa na uchawi. Lakini maradhi yote ambayo unakwenda kuyatibia hospitali hupati majibu, umesibiwa na sihiri. Kuna mwingine amerogwa kwenye vitu vyake tu, akinunua gari jipya alichukua muda, linakufa bila sababu za msingi, linagongwa ama linazimazima tu, ili mradi lipotee, liharibike. Amerogewa mali zake hazishikiki. Mwingine amepigiwa sihiri, mkono wake umekuwa hauna baraka, kila ashikacho. Kuna mtu hata umpe milioni 100 zitapotea tu ghafla ghafla tu, hatojua zimeelekea wapi. Huyu amesibiwa na sihiri. Mwenyezi Mungu akujalie kheri, insha Allah mambo haya yatafanyika na tutayafanya, ili mradi mrejee katika tiba sahihi bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuachana na tiba za longolongo za ujanja ujanja za kuwatoa kwenye haki na mkaenda katika batili mkamkosa Mtume swalla sallam siku hiyo ikifika. Kwa hiyo dalili ziko nyingi, tutakuwa tunazieleza awamu hadi awamu, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawa na wewe upate kutufuatilia vizuri katika vipindi vijavyo, Mwenyezi Mungu akitujalia. Lakini mwisho kwa haraka haraka nimwelezee mtoto ambaye alisibiwa na uchawi akarogwa miezi 6 hapati haja. Allahu akbar, miezi 6 hapati haja. Nini kilitokea? Naomba sikiza kwa makini kwa haraka haraka tu inshallah. Mtoto huyu anakula sana katika miji ya wenzetu Warabuni, Muscat. Anakula sana lakini choo hapati, maskini ya Mungu, kumbe amepigwa sihiri. Tulimtengenezea dawa ya miti 7 ambapo Mwenyezi Mungu akijalia kwenye kipindi kijacho nitaendeleza mwendelezo wa kufundisha miti hiyo. Baada ya dawa hiyo kumtengenezea kijana huyu aliyosomewa ruqya vizuri ya kisheria, basi tukampa dawa hiyo kunywa. Dawa hiyo siri yake, mtu akinywa kama kanywa maji, haina ladha yoyote, kama maji tu, lakini ina ajabu kubwa kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu akinywa mwenye sihiri aliyerogwa katika mwili wake, akinywa dawa hiyo, mambo matatu ya tajiri. Mojawapo anaweza akasikia jasho kali likimtoka, ama jambo lingine anaweza akajisikia kutapika, anaweza akatapika mpaka yakaonekana kile ambacho kimeonekana, kilichotiwa katika tumbo lake kikaonekana kwa macho. Ama dawa hiyo mtu akinywa anaweza akapata haja kubwa mara kwa mara. Lakini yote matatu yakimtokea, manake uchawi umekufa, umeuliwa na dawa hiyo, dawa ya miti 7. Kijana yule tulivyompa dawa hiyo, wallahi ndugu zangu, dakika 5 zilizopita hatujajua chochote kilichoendelea. Lakini baadaye kidogo mtoto akaanza kulalamika tumbo linamuuma, na muda wote anadai kula, tumbo limtoka namna hii. Allahu akbar! Enyi wachawi, muogopeni Mwenyezi Mungu. Yule mtoto, ndugu zangu mnaonisikiliza na kunitazama hivi sasa, kilichojiri, akapata haja kubwa. Kwanza kabisa mchanga ulitoka, mchanga mweupe kama wa baharini, mweupe kabisa. Tukashangaa mchanga mpaka anasaidiwa na mzee wake kutoa ule mchanga. Baadaye likatoka tope jeusi lenye harufu mbaya, hakuna alidiriki kukaa bila kushika pua yake. Lakini baada ya ule mchanga, baadaye akapata haja za kawaida. Lakini baadaye kwenye ile haja ya kawaida ikatoka kamba ina mafundo 7, kamba nyekundu chini, juu nyeusi. Mtoto mdogo. Wachawi wana roho ngumu na mbaya sana. Mtoto mdogo hana kosa naye lolote, lakini idhini ya Mungu ilisimama mahala pale. Yule mtoto baada ya ile shughuli kuifanya, Mwenyezi Mungu akamjalia shifa kwa dawa hiyo ya miti 7 ambayo juu kwenye kipindi kilichopita tulielezea Shajaratul Ausaj, kwa mujibu wa vitabu ambavyo vikubwa tumevitaja, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kila la kheri, dawa hii itapatikana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu bila ya ujanja ujanja wowote. Tunataka watu sasa wapate kuona faida ya miti hiyo 7 ambayo ina uadui mkubwa na mashaitani wa kijini Na mashaitani wa kibinadamu, yani nazungumzia pia wachawi. Ndugu zangu watazamaji wa KTV TZ Online, nataraji bila shaka kwa leo tunaweza tumejifunza kitu mahala hapa, na Allah akijalia kheri, wakati mwingine tena tutakuja kuwaletea kipindi kingine ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Allahumma sakhir lana a'daina kama sakharta riha li Sulaiman bin Daud alayhi salam, walayinhum lana kama layyanta hadida waljibala li Daud alayhi salam, wadhallilhum lana kama dhallalta fir'auna li Musa alayhi salam, وقهرهم لنا كما قهرت أبا جهل لمحمد صلى الله عليه وسلم. قاف هي عين صاد حاميم عين سين قاف. إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجعل من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. عدد خلقك ورضاء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك وصلى الله وسلم على آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ndugu mtazamaji wa KTV TZ Online, nasema inshallah mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine tukijaliwa. Naomba endelea kwa pamoja nasi ndani ya msimu huu mpya wa Wachawi Wadhalilika. Kwa sasa sina la ziada inshallah, nasema wallahu waliyu salihin wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ.
Wiki ijayo kwenye Wachawi Wadhalilika.
Mtu kulala na mzazi wake ama kulala na binti yake ama kulala na kijana wake yeye mwenyewe ili akubalike apandishwe cheo kwenye uchawi.